Anavyokupa ushindi, jinsi anavyokushindia. Mwambie tu Bwana kwa kinywa chako tu. Una maneno mazuri ya kumwambia Mungu. Una maneno mazuri ya kumwambia Mungu. Mwambie tu Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you for loving me. Thank you Lord for your love. Thank you for taking care of me. Thank you for taking care of my needs, oh God. Thank you Lord. Thank you Lord. Asante Bwana. Haujaruhusu maadui wanile. Haujaruhusu mabaya yanipate. Bwana uko pamoja nami katika nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Bwana, gongo lako na fimbo lako inanifariji. Upo pamoja nami Mwokozi. Hata katika maji mengi Bwana, wewe hujaruhusu nikagharikishwa. Bwana, umenishikilia kwa mkono wako wa kiume. Jina lako litukuzwe Jehova. Hata katika moto Mwokozi, haujaruhusu hata ninuke moshi. Bwana, pokea sifa na utukufu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Jehova, wewe unalolisema linakuwa. Bwana, hata kama mimi kwa macho yangu ninaweza kuona ni ngumu, Bwana, kwako yote yanawezekana. Wakati niko katika hali ambayo ni ngumu, Jehova, ninashindwa nitapita vipi, nitashinda vipi? Baba, unapenyeza, unafanya njia. Jina lako litukuzwe kwa sababu unafanya njia pasipo na njia. Bwana, ninakupenda, ninakuabudu Bwana. Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Mwambie Bwana kwa kinywa chako tu. Mwambie Bwana, ni nini cha kulinganishwa na wewe? Ni nini hicho Bwana kigumu usichokiweza? Wewe Bwana unaweza mambo yote. Wewe Bwana unaweza mambo yote. Bwana, wewe unaweza mambo yote. Unasema lililo gumu kwa mwanadamu, wewe Bwana unaweza. Jina lako litukuzwe. Heshimiwa Bwana, abudiwa Bwana, himidiwa Bwana, himidiwa Mwokozi, abudiwa Mwokozi. Katikati yetu Bwana uonekane. Mwambie Bwana katikati yetu uonekane. Mwambie Bwana onekana siku ya leo. Bwana, jibu maombi yangu siku ya leo. Inua mikono yako, mwambie Bwana, niko mbele zako Bwana, nimekuja nikiwa mtupu, ninaomba Bwana unijaze. Nimekuja nikiwa sina, kwako Bwana vyote vinapatikana katika jina la Yesu. Anasema tumtafute naye anapatikana, tumuite naye ataitika, atatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nionyeshe, nionyeshe yanayo sibu maisha yangu, nionyeshe yale ambayo yananipasa mimi kufanya. Nionyeshe Bwana, nifundishe leo, nifundishe Bwana ninayostahili kufanya. Mwambie Bwana tu, nimekuja, nimekuja ili unifundishe. Oh, hariamaza rike bashanda ramuziketa ripaya kusi kalima rinaza rikete pazi ketala mazai reshekele bazia ramahuna rikaya de kazila rishantai. Ambia Bwana, niko mbele zako, niko mbele zako kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba Bwana unitembelee katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, kwa ajili ya familia yangu ya kuomboleza kwenye mlima huu. Nimekuja kukuita Bwana hadi uonekane. Nimekuja kukuita Bwana hadi uonekane. Uonekane kwenye familia yangu, uonekane kwenye familia yetu, uonekane kwenye kanisa, uonekane kwenye taifa. Nimekuja Bwana, nimekuja Mwokozi, nimekuja Mwokozi, nimebeba mizigo, nimebeba mizigo. Ninatua kwako Jehova, ninatua kwako Jehova. Nisikie Bwana, nisikie Bwana, nisikie Bwana. Mwambie Bwana, unapobariki wengine na mimi leo unibariki pia. Unapoguza maisha ya wengine na mimi leo uniguze pia. Unapoinua wengine na mimi Bwana uniinue. Unapoponya magonjwa na mimi Bwana uniponye. Unaposamehe dhambi na Na mimi Bwana unisamehe. Unapopeana nafasi na mimi Bwana nipe. Bwana, unapopeana vibali, ninaomba nipatikane kwao wanaopeana vibali, wanaopewa vibali. Inua mikono yako na sauti yako, mwambie Bwana, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali katika jina la Yesu Kristo. Rishakaya baza. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Sema
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Sema
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Sema
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
oh, Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Sema
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mwenye nguvu, Baba wa milele yote.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Sema
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zinanifariji moyo niamkapo.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Baba utukuzwe, Baba oh, uinuliwe Baba,
Utukuzwe Baba, uinuliwe
Baba utukuzwe, Baba uinuliwe,
Baba utukuzwe,
Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Ebeneza, utukuzwe Baba uinuliwe. Inua sauti yako, mwambie Bwana, bariki watoto wangu, bariki watoto wangu, bariki watoto wangu. Hea, bashika. Ambia Mungu, bariki watoto wangu katika jina la Yesu. Wanapokuwa Bwana uwalinde, wajengee ukuta watoto katika jina la Yesu. Wajengee ukuta, wajengee ukuta watoto wetu. Ambia Bwana walinde, walinde, wafunike kwa damu yako. Malaika wawalinde, malaika wawapiganie Lia kwa ajili ya watoto. Lia kwa ajili ya watoto. Mama ndiye analeta watoto, anabeba mpaka kufika siku ya kuzaa, bado analea. Lia kwa ajili ya watoto. Oh, yakayabashekete laboza. Rimayande zakaribashina. Malegede setayaborikayanda. Rekete zakalarima. Trokina mazeta labosi katayanda. Resha tahina maza. Resina mahi kratipa razola. Tele rapina huna zita labakasha. Tekarima zita labo. Sia mazekete. Rashantaraboza. Rakapaya. Ramaza. Pray, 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 pray. Omba, omba, omba. Hikanta. Repoza ya namazake takila rabaza. Rimea mazite labosi ya namaze. Rekekete parazo la rina zatayana. Ripayande zakaya. Torezeleri. Rashimaza. Rahina mazi. Rokloti para. Holy Spirit of the Lord. Holy Spirit of the Lord. Holy Spirit of the Lord. Ria Mazaya Karai. Tali Marina Zandai. Ripai Talia Rania. Maklei Rati Parina. Replay Taruna Zinahina. Roklia Parita Rina. Rekri Parita Rina. Melke Tahina Datai. Rikosi Parina Hina. Rabon Takina Mazai. Ripohina Tinahai. Rokli Pahita Rita. Mesokita Rimahin. Roklia Pirahil. Rosi Pahina. Mekretila. Rokli Tahina. Holy Spirit of the living God. Rishe Paralabazanda. Rohi, Rohi, Rohi. Rohi, Rohi, Rohi. Rohi, Rohi, Rohi. Elkeni Mahina Zinaha. Rohi, Rohi, Rohi. Elkatira Pinahin. Lori Pahina. Lori Pahina. Lori Pahina. Haina Kinahina. Raita Kinahina. Lei Katina Hina. Lei Katina Hina. Lekrei, lekrei. Lekrei, lekrei. Haina Taina. Laina Kaina. Ropri Karina. Holketei Tetai. Malkatira Pina. Rete, rete, rete. Rete, rete, rete. Oh, Redeemer. Reshenta. We bless you. We bless you. Shalabosa. Twakupenda Bwana. Linda watoto wetu. Bwana walinde. Wafunike Mwokozi. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Tushika mkono Jehova Jire, hatuwezi.
Wewe ni mwema.
Usiponena nasi Jehova Jire, hatuoni.
Utukuzwe Bwana.
We only call upon you, Jehovah.
Oh, unaweza kushangilia Bwana ukishukuru, ukimwambia asante kwa ulinzi.
Asante Bwana.
Shangilia Bwana, mwambie Bwana asante kulinda watoto.
Asante Yesu.
Asante Bwana, asante.
Asante kwa watoto ulionipa Bwana.
Shukuru Bwana, mwambie asante.
Asante kwa kibali cha watoto, watoto ulionipa Yesu.
Asante, asante kwa kibali juu ya watoto. Oh, twakupenda Bwana, shangilia Bwana.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Mwambie tu Bwana asante.
Asante kwa watoto ulionipa Bwana.
Jina lako litukuzwe.
Amen.
Jina lako litukuzwe.
Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Oh, Shekinah. Shekinah glory. Shekinah glory. Shekinah glory.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Shekinah glory, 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 Shekinah glory. Oh, hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Bless you.
We bless you, Lord.
Who?
We bless you, Lord.
Bwana Yesu yuko juu, twamngoja rudi, twamngoja rudi, twamngoja rudi. Bwana Yesu yuko juu, twamngoja rudi, twende sote nyumbani mwa Baba. Bwana Yesu yuko juu, twamngoja rudi, twamngoja rudi, twamngoja rudi. Bwana Yesu yuko juu, twamngoja rudi, twende sote nyumbani mwa Baba. E Bwana Yesu yuko juu, twamngoja rudi, twamngoja rudi, twamngoja rudi. Bwana Yesu yuko juu, twamngoja rudi, twende sote nyumbani mwa Bwana. E Bwana Yesu yuko juu, twamngoja rudi,
Twamngoja rudi, twamngoja rudi. Bwana Yesu yuko juu, twamngoja rudi, twende sote nyumbani kwa Baba.
Haya, twende sote
Baba, nyumba ya Baba.
Haya,
Twende sote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha.
Tumealikwa sote
Juu nyumba ya Baba, oh, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Tumealikwa sote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha.
Haya, twende sote
Juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha.
imba Yeah. Tumealikwa sote juu nyumba ya Baba.
Nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, tumealikwa sote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha.
Tutaona mitume juu nyumba ya Baba. Imba.
Nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, tutaona mitume juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha.
Yeah. Tutaimba na Yesu juu nyumba ya Baba. Imba.
Nyumba ya Baba, nyumba ya Baba,
Oh. Tutaimba na Yesu juu nyumba ya Baba yenye furaha. Makofi. God bless you, Reverend Medina. We love you so much. Naona ndani ya nyumba tuko na wafoma mama, anasemaga yeye ni shosh. Former Mama Kenya, Mama Mela, we love you, Mama. Appreciate our mama in the house.
Appreciate our mama in the house. We love you. Welcome so much. Tupangane, tupangane. Row ya pili tumesema ni clusters representatives. Alafu row ya tatu ni overseers wives. And then row ya nne ni district women directors. District women directors. And I wish this one could be mapema, wangekuwa wamejipanga vizuri. Hii ingelikuwa imefanyika mapema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu imekuja, jipangeni tu. Jipangeni tu, jipangeni tu haraka haraka. Alafu tunapowakaribisha nimeambiwa row ya nne. And then kuna mwenye amepoteza macho, kuna mwenye amepotea, ame misplace macho yake, iko hapa. Tafadhali fuata. And then tuko na nyimbo hapa, mwenyewe anadhani anatembeza, utaziona, umsikilize pia, umpe promotion. Nimeona ndani ya nyumba pia tuko na kiongozi wetu ambaye ni chaplain. Let us appreciate our reverend in the house. Appreciate him, appreciate him. Alafu tuko na Mama Luangale, Mama wilaya Luangale. Tuko na watu kutoka kwa wilaya yako wanakungoja pale nje. Let us appreciate our Mama Kenya as she comes in. Let us appreciate him, let us appreciate her. Shangilia Bwana wa majeshi. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Mama wa Ivonda, district women director Ivonda, watu wako wamefika, wako pale nje wanangojea program zao na kadi zao. MD Lugari, fata Mama Chekalini, ako na badges zako pale nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Karibu sana naye tuongoza kwa
Hallelujah.
Haleluya. Wamama ambao wamehudhuria kongamano hili, na wasihi wote, ikiwa Mungu amekuneemesha asubuhi ya leo, simama tumsifu. Maana tunapomsifu, tunapomuita, hakika atanena nasi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Nipenda Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Penda Baba wa mbinguni, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Penda Baba wa baraka, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba wa neema, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Nipenda Baba Ya Yesu, shangwe na vigelegele.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni siku ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama tumesimama hivyo, nakaribisha chaplain wetu aweze kuja atufungulie kwa maombi. Pigia Yesu makofi, mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa hili. Welcome.
Asante, inua tu mikono yako tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, tunakuabudu, tunakutukuza. Maana Bwana umbali umetuleta wewe ni Ebeneza. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana neema yako ionekane. Tuomba Bwana kibali chako kitawale. Baba, natangaza katika mkutano huu utakutana na hitaji la moyo wako. Bwana, waliokuja wameshusha moyo, Bwana unawajaza tena. Waliokuja wamedharauliwa, Bwana wakiondoka hapa wanaondoka na heshima, maana wewe ni Bwana. Asante mfalme mwema, utatukuka wewe ni Jehova. Tunakualika mfalme mwema, utawale kona zote za maeneo haya, utawale pembe zote za maeneo haya. Roho wa Bwana tunakualika utawale. Roho wa Bwana tunakualika utembee. Tunakataa kila mbinu, tunakataa kila mawazo, tunakataa kila ngome, tunavunja kila nira katika jina Yesu Kristo. Natangaza damu ya Yesu inayonena mema, inene baraka, inene uzima, inene kibali, inene rehema katika mkutano huu. Bwana, waliokuja hapa hawatasalia jinsi walivyokuja. Baba, unatenda ishara jinsi ulivyotendea Mama Hana, ukatendea Mama Debora, ukatendea Mama Ruta, ukatendea Mama Sara. Hivyo ndivyo Bwana katika mkutano huu unatenda mema. Asante wewe ni Bwana. Asante kwa idara ya kina mama wanapo Bwana ongoza kongamano hili. Bwana wape neema tofauti, maana wewe ni Jehova. Tunakushukuru maana umetenda, na ni kwa Yesu naomba nikiamini, na kila mmoja aseme amen. Haleluya.
Asante, asante, asante. Tuketi. Mama District Lugari, budget zako ziko tayari, nenda uchukue, patie watu wako. Tunawashukuru wote kwa ajili ya kufika. Bwana asifiwe. Tunataka tena kusikia kutoka kwa Bwana. Si tumekuja kuchota kutoka kwa Bwana? Si tumekuja baraka? Yes, tunataka kubarikiwa. Praise, nataka mnipe kama mnajitayarisha. Kwa nyumba tuko na mama. Mama yetu amefika. Ako nasi. Tulikuwa naye kuanzia saa 11. Mama, tunakushukuru. Katika nyumba tuko na Shosh. Shosh ako nasi. Mama Bedina Male ako nasi. Daktari ambaye anataka kutulisha neno la Mungu ako nasi. Ninawaheshimu. Praise.
Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Yesu nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Makofi yetu. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Kwani ulinipe. Hosema Yesu.
Yesu nakupenda.
Hallelujah.
Yesu nakupenda.
Oh, hallelujah.
Yesu nakupenda.
Yesu ni jina nipendalo, napenda kulisikia, napenda kulitamka hilo lililoniridhisha. Oh, sema.
Bahasha yako iko hapa, baadaye utakuja chukua. Kamati ambayo inaongozwa na overseer wetu wa Chanzeywe, Reverend Ombodo, anataka kuwaona kidogo pale nje. Nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha Mama Kenya wetu ili atuletee mtumishi wa Bwana. Makofi kwa Yesu jamani. Shangwe na vigelegele jamani. Shangwe na vigelegele jamani. Hajafika, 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 hajafika. Hallelujah, hallelujah.
Asante. Wakuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa, utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu.
Heshima. Oh, nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu,
Nani kama wewe? Wewe wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
oh, ni wewe Mungu wa kupewa sifa, kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe
ni wewe Oh, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
oh, zote. Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Inua tu mkono ukisema wewe Mungu. Oh, ulisema wewe jina lako niko miniko, niwe Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Unatupandisha utukufu hadi utukufu Mungu. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa
wa kuheshimiwa ni wewe,
ni wewe. Oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe.
ni wewe,
Oh, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
wastahili heshima,
heshima
zote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tulete mtumishi wa Mungu alete kwetu neno la Mungu. Pamoja nasi tuko na Daktari Mudave ambaye ni mmoja wapo wa wanakamati katika chuo chetu cha Biblia Pentecostal Bible College. Ni mwalimu, amefundisha wengi, mimi nikiwa miongoni mwa wale ambao alifundisha. Anakuja katika madhabahu haya kwa neema ya Mungu kwa ajili ya kufafanua kitabu cha Yeremia mlango wa 9 mstari wa 17 na 18, maombolezo, mwito wa kuomboleza.
Tusimame kwa miguu yetu tunapoleta neno la Mungu. Shangwe na vigelegele tunapoleta neno la Mungu. Asante, asante, asante. Karibu daktari. Mke wake ni chair lady wa wake wa wachungaji. Kwa neema za Mungu pia Daktari Mrs. Mudave. Ni nyumba iko na madaktari, eh? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord.
Bwana libarikiwe.
I want to thank God for the gift of life this morning.
Nataka kumshukuru Mungu kwa kipawa cha uzima asubuhi ya leo.
For when you sleep, it is not automatic that you wake up.
Maana ulalapo sio tu kawaida utaamka.
And so I'm grateful to God this morning
Hivyo basi ninashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya kipawa cha uzima.
for the gift of life. I am also grateful to God this morning
Na pia namshukuru Mungu asubuhi ya leo
for the gift of salvation.
kwa ajili ya kipawa cha wokovu.
That one time I was a sinner
Kwamba mwanzo nalikuwa mwenye dhambi
and Jesus died for me.
na Yesu akanifilia,
And he has made me a child of the Most High.
naye amenifanya mwana wa Mungu aliye juu.
And so as I stand before you this morning,
So ninavyosimama asubuhi hii mbele zenyu, nalibariki jina la Bwana, maana yeye ni mwema.
I bless the name of the Lord because he is good. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
As MK introduced, I am also a pastor
Vile Mama Kenya alivyoweza kuleta utangulizi, pia ni mchungaji
of Pentecostal Assemblies of God, Hadi,
wa kanisa la Kipentekote pale Hadi,
in Nairobi, Kenya.
mji mkuu wa Nairobi, Kenya.
Together with me is my dear wife.
Pamoja naye ametembea na mke wake mpendwa.
I just want her to wave to the congregation.
Napenda tu akawapungie mkono, shangilia, kaweze kumsalimia.
Malkia tafadhali. Ah, jameni, pungia Malkia mkono. Amen, amen. In the interest of time, we'll just go straight to the Word of God.
Kwa sababu ya muda tutaenda haraka kwenye neno la Bwana.
Jeremiah chapter number 9,
Yeremia mlango wake ni wa 9,
verse 17 through 18.
mstari wake wa 17 hadi 18.
Thus says the Lord of hosts, consider and call for the mourning women, that they may come and send for skillful wailing women, that they may come, let them make haste and take up a wailing for us, that our eyes may run with tears and our eyelids gush with water. Shall we pray? Jehovah, we thank you for the reading of your word.
Baba, tunakushukuru kwa kusoma neno lako.
I pray that as I share this word,
Naomba tunaposhiriki neno hili
you will speak through me to the glory and honor of your name.
utaweza kunitumia kama kwa utukufu wa jina lako.
Accomplish your purposes this morning.
Timiza kusudi asubuhi ya leo.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
As MK said, my duty this morning is very simple.
Kama vile Mama Kenya alisema, jukumu langu asubuhi ya leo ni rahisi mno.
Just to help us understand what is happening in Jeremiah.
Tukaweze kuelewa yanayoendelea katika Yeremia.
Why is God calling for wailing women?
Mbona Mungu anaita wanawake wa kuomboleza?
What is happening in Judah?
Nini inatendeka pale Yuda?
And because of that,
Na kwa sababu ya hiyo
I want to bring this to us. Whenever you read the Bible,
nataka kuleta hii kwetu wakati wote unaposoma Biblia, maana mimi ni mwalimu wa neno.
because I'm a teacher of the word, it is important that you ask yourself this question.
Ni vizuri ukajiuliza swali hili.
Who is speaking?
Ni nani anazungumza?
To who is he or she speaking to?
Naye anamzungumzia nani?
What is he saying?
Na anasema nini?
Where is that?
Na tukio hilo lipo wapi?
So what?
Hivyo basi nini inafuata?
5 important questions.
Mambo matano, maswali muhimu.
Whenever you read the Bible, ask yourself, who is speaking?
Unaposoma Biblia, jiulize, nani anazungumza?
Who is he or she speaking to?
Anawazungumzia kina nani hawa?
What is the message?
Ujumbe wake ni nini?
Where is that?
Na mahali pale ni wapi?
Why is the speaker speaking the way they are speaking?
Na mbona munenaji anazungumza mambo haya?
And so what?
Na hivyo basi nini nyingine?
How does it affect me today?
Inaniathiri vipi leo?
How does it refer to my faith now?
Je, kwa imani yangu inaashiria nini leo?
In the Eastern world,
Katika ulimwengu wa mashariki,
funerals were and still are attended majorly by women.
matanga yalikuwa yanaendwa sana na kina dada ama wanawake.
And there used to be and still are
Na ilikuwepo na ngali kingali
women who would be hired to come and mourn.
wanawake wangekodiwa waje kuomboleza.
So it is not only our neighbors here who have professional mourners.
Sio tu majirani wetu hapa ambao wako na wale waliohitimu katika uombolezaji.
Even in the Bible, in the Eastern world, there were professional women mourners.
Hata kwenye Biblia, katika sehemu za mashariki, kulikuwa na wale wanawake waliostadi sana katika kuomboleza.
And the Bible is calling us to wail.
Na Biblia inatuita kuomboleza.
Wailing is a high-pitched cry of grief
Maombolezi ni ile hali ya kulia kwa sauti kuu na kunong'ona,
to express sorrow audibly.
kuoneshea hisia za hasira katika hali ya heshima.
You know, you don't wail when things are okay.
Hauombolezi wakati mambo yako sawa.
When wailing happens, it means things are not okay.
Wakati maombolezo yanafanyika, inaonesha mambo hayako sawa.
It means there is a problem somewhere.
Inamaanisha kuna shida mahali.
It means something has gone wrong somewhere.
Inamaanisha kitu kimeenda kombo mahali.
And when you wail, therefore, you are expressing those feelings in an audible manner.
Na wakati unapoomboleza hivyo, unaonesha hisia hizo katika sauti iliyo kuu.
And I want us this morning to look at Jeremiah,
Na nataka asubuhi ya leo tuangalie Yeremia.
just to find out what lessons do we get from this book.
Tunapata mafundisho gani kutoka kwa Bwana huyu?
In the Bible, people wailed.
Katika Biblia watu waliomboleza.
They wailed in funerals.
Waliomboleza matangani.
They wailed where there are dead people.
Waliomboleza mahali pana wafu.
It was a traditional way to express grief.
Ilikuwa ni njia ya tamaduni ya kuonesha ile uchungu.
We find this in Amos 5:16.
Tunapata katika Amosi 5:16.
In the Bible also, people wailed because of impending judgment.
Katika Biblia pia watu waliweza kuomboleza kwa sababu ya hukumu waliotarajia.
Prophets called people to wail
Manabii waliwaita watu kuomboleza
because of the judgment of God
kwa ajili ya hukumu ya Mungu ambayo ilikuwa inawajia.
that was coming to them. Isaiah 13 verse 6,
Isaia 13 mstari wa 6, Ezekieli 7:11.
Ezekiel 7 verse 11. In the New Testament, Jesus in Matthew 13:42
Katika Agano Jipya, katika Mathayo 13:42, Yesu
says that there will be wailing,
anasema patakuwa na maombolezo, patakuwa na kuweza kusaga meno,
there will be gnashing of teeth, to describe the judgment that will come in the kingdom of heaven.
ili kuelezea hukumu ambayo itakuja katika ufalme wa mbinguni.
And so right from the Old Testament to the New Testament, we find there was a place for wailing,
Hivyo basi tangia Agano la Kale hadi Agano Jipya tunapata palikuwa na mahala pa kuomboleza
which was not only a display of grief,
ambaye haikuwa tu inaoneshea uchungu,
but a recognition of a loss.
lakini ilikuwa inaashiria kupoteza kule.
Wailing shows the seriousness of sin.
Kuomboleza kulionyesha hali ya uchungu ambaye tumeweza kuipokea,
The seriousness that sin deserves.
ile uchungu ambayo tumeweza kuipokea kwa dhambi,
And the urgent need for divine mercy.
na ile utayari wa kupokea rehema.
Friends, after man sinned
Marafiki, baada ya mwanadamu kutenda dhambi
and his relationship with God was cut,
na uhusiano wake na Mungu kafupika, Mungu kupitia waamuzi, Mungu kupitia manabii aliita Israeli
God through the judges, God through the prophets, called Israel to live in ways that are pleasing before him.
kuishi katika njia ambazo zinampendeza Mungu, Lakini walikataa.
But they refused. They wanted to be led in their own way.
Walitaka kuongozwa kwa njia zao.
They wanted to be led like other people.
Walitaka kuongozwa kama wengine watu.
In fact, they reached a place in 1 Samuel chapter 8 verse 7
Hadi walipofika mahali katika Samueli wa kwanza 8:7, mahali walisema
where they say, we don't want to be ruled by you, God.
hatutaki ukatutawale e Mungu, tunahitaji mtawala kama watu wengine.
We want a ruler like the other people. The Bible says God allowed them.
Biblia inasema Mungu aliwaruhusu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It doesn't say God selected Saul for them.
Hasemi kwamba Mungu aliwa ya masumbufu yetu.
God allows us to do what we want, but we face the consequences.
Mungu anaruhusu tufanye tunachokitaka, lakini tutapata mshahara wake.
I want to submit to us this morning.
Nataka kusema asubuhi ya leo kwetu,
Not all elected leaders
sio viongozi wote waliochaguliwa ni waliochaguliwa ambao Mungu alitaka.
are leaders that God wants. Some of them, it is the ones we want.
Wengine ni wale sisi tulitaka.
So God does not elect all leaders.
Hivyo Mungu hachagui viongozi wote, bali anaturuhusu sisi kuchagua wale tunataka, alafu baadaye tunapata mshahara wake.
Sometimes he allows us to select the ones we want, but then we fall the consequences. He allowed the Israelites.
Aliwaruhusu Waisraeli, alisema mnahitaji Sauli, na akamwambia Samueli, sio wewe ambao wamenikataa, ni mimi wamenikataa, nitawaruhusu wao.
He said, you want Saul? And he told Samuel, it is not you they have rejected. It is me they have rejected. I will allow them. So even sometimes, even in the political scene,
Wakati mwingine hata katika ulimwengu wa wanasiasa,
some leaders are not the choice of God,
viongozi wengine sio chaguo la Mungu, ni chaguo letu.
but they are our choices. God only allows.
Mungu anakubali tu,
That's why we elect, then we start crying.
na ndio maana tunachagua, mwishowe tunaanza kulia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And so when they elected Saul,
Walipomchagua Sauli,
God allowed them.
Mungu aliwaruhusu.
After Saul came David.
Baada ya Sauli akaja Daudi.
After David came Solomon.
Baada ya Daudi Suleimani.
After Solomon came Rehoboam.
Baada ya Suleimani Rehoboamu akaja.
When Rehoboam was leading, the nation split into two.
Wakati Rehoboamu alipoongoza, taifa liligawanyika sehemu mbili.
We had the northern kingdom, Israel,
Tulikuwa na ile sehemu ya kaskazini na ufalme wa chini wa Yuda.
and the lower kingdom, Judah. It is in Judah that Jeremiah is.
Ni hapa Yuda ambapo Yeremia anapatikana.
He is a prophet in the southern kingdom.
Ni nabii katika ufalme wa kusini.
But because they had rejected God,
Na kwa sababu walimkataa,
the two kingdoms turned into idol worship,
ufalme mbili ziliingia katika uabudu wa sanamu.
turned into worshiping idols.
Ziliingia katika uabudu wa sanamu.
The book of
Kitabu Yeremia
is God calling the people, warning them of idolatry, warning them of worshiping other gods, and calling them to repentance.
ni Mungu anawaita watu akiwaonya kinyume na uabudu wa sanamu, akiwaonya kuabudu miungu mingine na kuwaitia katika toba.
No wonder Jeremiah is called the weeping prophet, because he calls the people to turn back to God.
Na ndio maana Yeremia anaitwa nabii wa kuomboleza, maana anaita watu wakamrejelee Mungu.
He tells them there is judgment, but if you come back to God, God is a God of mercy.
Anawaambia pana hukumu, lakini mkirejea Mungu, Mungu ni Mungu wa rehema.
Even when God is planning judgment, I want to submit to us this morning, our God Jehovah is a God of mercy.
Hata kama Mungu anapanga hukumu, nataka niwaambie asubuhi ya leo, Mungu wetu Jehova ni Mungu wa rehema.
He doesn't treat us as our sins deserve.
Hatufanyi vile dhambi zetu zinastahiki.
He is a God of mercy.
Yeye ni Mungu wa rehema.
He is a God of mercy.
Yeye ni Mungu wa rehema.
And Jeremiah is telling the people, come back to God because he is a God of mercy.
Na Yeremia anaambia watu, kamrejelee Mungu, maana yeye ni Mungu wa rehema.
Jeremiah, when he was prophesying,
Yeremia alipokuwa anatabiri,
he prophesied during the times of Josiah and Joahaz.
alitabiri wakati wa Yosia na Ahabu.
He prophesied during the time of Joachim and Zedekiah.
Alitabiri wakati wa Joakimu na Zedekia.
But what was the problem?
Shida lilikuwa nini?
Why is God calling them to wail?
Mbona Mungu anawaita kwa maombolezo?
Jeremiah chapter number 17.
Yeremia mlango wa 17.
Number one, he says they forsook God and worshipped Asherah.
Jambo la kwanza, mstari wa 17. Anasema walimuacha Mungu wakaabudu Ashera.
They built altars for other gods.
Walijenga madhabahu kwa miungu mingine.
Chapter 17 says, on every hill there was an altar that was raised for Asherah.
Mlango wa 17 unasema, katika kila mlima palikuwa na madhabahu ambaye iliinuliwa kwa ajili ya Ashera.
He is calling them to wail because they have forsaken God.
Anawaita kuomboleza maana wamemuacha Mungu, wameabudu miungu mingine.
They have worshipped other gods. We are living in a time.
Tunaishi katika nyakati.
Why are we called to wail now?
Mbona tunaitwa kuomboleza sasa?
Because people have left God.
Maana watu wamemwacha Mungu.
Even now, they have left God.
Hata sasa wamemwacha Mungu.
They come to church, but they are not with God.
Wanakuja kanisani lakini hawako na Mungu.
They have a religion, a beautiful religion, but they have left God.
Wana dini, dini nzuri, lakini wamemwacha Mungu.
They worship money.
Wanaabudu fedha, wanaabudu wanawake, wanaabudu mali, wamemwacha Mungu.
They worship women. They worship wealth. They have left God. They worship tradition.
Wanaabudu tamaduni, wanaabudu wale mafulusi, lakini bado wanakuja kanisani.
They worship sorcery. Form of godliness.
Wamebakia na ile hali ya uungu,
They have remained with something that looks like godliness.
wamesalia na kitu kinachoonekana na uungu.
They sing in a godly way.
Wanaimba kwa njia ya kiungu, wanatembea kwa Mungu mwingine.
They walk in a godly way. There is something more important.
Kuna kitu kingine zaidi ya mno.
There is a tradition more important.
Kuna tamaduni iliyo zaidi ya mno.
There is a culture more important.
Kuna ile desturi ambayo iko zaidi.
That when it reaches that time,
Ikifikia majira hayo,
God is put aside.
Mungu anawekwa kando.
And God is telling Jeremiah, we need women to wail.
Na Mungu anamwambia Yeremia, tunahitaji wanawake wa kuomboleza, maana watu wamemwacha Mungu.
Because the people have left God. I read sometimes online,
Ninasoma mtandaoni wakati mwingine
and I hear sometimes the comments we make.
na naangalia yale maandishi tunaweka.
Friends, PAG is a great church.
Kanisa la PAG ni kanisa kubwa.
PAG is a great church.
Kanisa la PAG ni kubwa.
But the problem is, some of us have left God, have left the worship of God, have embraced something else.
Lakini tatizo ni wengine wetu walimwacha Mungu, waliacha ibada ya Mungu, wameshikilia kitu kingine.
This morning, God is calling us, calling women to wail,
Asubuhi ya leo Mungu anatuita, anaita wanawake waomboleze,
that we may bring godliness back.
Kalete uungu kareje.
Number two, in chapter number 17,
Jambo la pili katika mlango wa 17,
why were they called to wail?
mbona waliitwa kuomboleza?
They trusted human strength rather than God.
Walitumainia nguvu za wanadamu kuliko Mungu.
They trusted human strength.
Walitumainia uwezo wa wanadamu.
The Bible says Judah relied on their allies.
Biblia inasema Yuda ilitegemea washirika wao.
They made alliances with men.
Walifanya ushirika na wanadamu.
They made alliances with other people.
Walifanya ushirika na watu wengine.
And after all, they thought they don't need God.
Na baadaye wakaona hawahitaji Mungu.
They don't need God because they have men
Hawahitaji Mungu. Maana wamepata wanadamu
to get anything.
kupata chochote.
Now, even in churches,
Na sasa hata kanisani
sometimes you tribalism has crept even in the church.
matatizo, shida zimeingia
In the church.
kule, imeingia kanisani.
But today, we need women to wail for this church so that I will not trust my uncle.
Lakini leo tunahitaji wanawake walilie kanisa hili, ili sitategemea mjomba wangu, sitategemea shangazi yangu, nitaweka tumaini langu kwa Bwana.
I will not trust my auntie. I will put my trust in the Lord. God is looking for women who will wail and say, I don't know nobody, but I know Jehovah God.
Mungu anatafuta wanawake ambaye wataomboleza na atasema simjui yeyote, ninamjua Jehova Mungu.
Jehovah will fight for me.
Jehova atanipigania, Jehova ataenda mbele yangu, Jehova atafanya njia kwa ajili yangu.
Jehovah will go for me. Jehovah will make a way for me. They had trusted human beings.
Walitegemea wanadamu.
God is calling us
Mungu anatuita
to put our trust in Him.
kuweka tumaini letu kwake.
Because He told Jeremiah, cursed is the man who trusts in man.
Maana alimwambia Yeremia, amelaaniwa mtu yule anayeweka tumaini lake kwa watu, lakini abarikiwe mtu yule ambaye ameweka tumaini lake ndani ya Mungu.
But blessed is the man who puts his trust in God. This morning, God is looking for women who will put their trust in Him.
Asubuhi ya leo Mungu anatafuta wanawake ambao wataweka tumaini lao kwake.
Amidst the challenges of ministry, amidst the challenges of life, they will put their trust in Jehovah.
Watakutana changamoto za huduma, katikati ya changamoto za maisha wataweka tumaini lao kwa Jehova, wataweka tumaini lao kwa Mungu, wataweka tumaini yao kwa Yehova.
They will put their trust in God. They will put their trust in Jehovah. We need wailers
Tunahitaji waombolezi
so that we can put our trust
ili tuweke tumaini letu kwake Mungu.
in God. The second problem in Judah, the third,
Tatizo la tatu katika Yuda,
social injustices,
walikuwa na zile hali ya kuweza kukumbana na shida za kawaida za kuunganika, ufisadi,
corruption, bribery,
rushwa,
left, right, and center.
kulia na kushoto na kati.
Don't we see it even in the church?
Je, hayatendeki sasa?
Don't we see it even on the pulpit?
Hata tuyaoni kwenye madhabahu?
Isn't there corruption on the pulpit?
Je, hakuna ufisadi kwa madhabahu?
Isn't there corruption in our assemblies?
Je, hakuna ufisadi katika assembly zetu?
Isn't there corruption in our districts?
Je, hakuna ufisadi katika wilaya yetu?
God is calling.
Kupitia Yeremia, hukumu yangu yaja, hukumu yangu yaja kwa sababu ya ufisadi.
My judgment is coming. My judgment is coming. Because of the corruption, my judgment is coming.
Hukumu yangu yaja kwa sababu ya hali isiyo ya haki.
Because of the injustice, my judgment is coming.
Hukumu yangu yaja.
And today, God is calling us to wailing, to avoid the judgment of God.
Na leo Mungu anatuita kuomboleza ili kwamba tuepuke hukumu ya Mungu.
Problem number 4 in Judah.
Tatizo la nne Yuda,
They failed to keep the Sabbath.
walishindwa kuilinda Sabato.
They disregarded God's day.
Waliweza kuitupilia mbali siku ya Mungu.
During Sabbath, they could do whatever they wanted.
Wakati wa Sabato wangefanya chochote wanahitaji.
They could go wherever they wanted.
Haijalishi vipodozi vyako ni gani,
It's a day of worship.
ni siku ya ibada.
God does not look at us to accept our prayers.
Mungu hatuangalii kukubali maombi yetu.
But I don't say you come wearing a sack, because
Lakini sema ukuje umevalia gunia hapa.
the speaker in the conference said, you know, leave this fashion thing.
Ati mhubiri katika kongamano alisema wachana na hizi vitu ya fashion.
So you come to church wearing a sack.
Alafu kuja kanisani umevalia tu gunia.
No, just be decent.
Kuwa tu nadhifu.
Just look nice before God.
Onekana nadhifu mbele za Mungu.
Before you leave your house, ask yourself this question.
Kabla uondoke nyumbani, jiulize swali hili.
Is God pleased with me?
Je, Mungu anapendezwa nami?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
When I go in his presence to worship, is God happy with me?
Ninapoenda uweponi mwake kuabudu, je, Mungu anafurahia nami?
Because
Kwa sababu
I was somewhere and somebody taught and said,
nilikuwa mahali mtu akafundisha akasema,
put on in a manner that pleases your husband.
valia.
This was the danger in Judah.
Ilikuwa ni hatari Yuda.
Who is this saying?
Nani huyu anasema?
God through Jeremiah.
Mungu kupitia Yeremia.
Jeremiah the prophet, who warned Judah of the coming destruction
Yeremia nabii ambaye aliweza kuwaonya Yuda kulingana na uharibifu uliokuwa unakuja kwa sababu ya uabudu sanamu.
because of idolatry. He was called at a very young age.
Aliitwa katika umri mdogo mno,
And even as a young man,
na hata kama kijana mchanga,
God called him with a purpose.
Mungu alimuita na kusudi.
And Jeremiah said, chapter 1 verse 5,
Na Yeremia akasema katika mlango wa kwanza mstari wa 5, mimi tu ni kijana.
I am just but a youth. God told him, before you were born, I knew you.
Mungu akamwambia, kabla uzaliwe nilikujua,
I selected you as a prophet that to speak my word.
nilikuteua kama nabii ambao utazungumza neno langu. Aha, kabla uzaliwe nilikujua.
Before you were born, I knew you. I have news for you, Mama.
Nina sehemu yako mama.
Before you were the Mama Assembly, God knew you.
Kabla uwe mama assembly, Mungu alikujua, alikuchagua, alikuteua.
He selected you. He chose you. Before you were Mama District, God knew you.
Kabla uwe mama district, Mungu alikujua, alikuteua, alikuchagua.
He chose you. He selected you. That God chooses
Mungu anachagua
him who he wants.
yeyote yule anataka.
Kumbe when God wants to use someone,
Kumbe wakati Mungu anataka kutumia mtu,
he doesn't look at your history.
haangalii historia yako, haangalii miaka yako, haangalii kisomo, haangalii nafasi yako, anaangalia moyo unaokubali.
He doesn't look at your age. He doesn't look at your education. He doesn't look at your position. He looks for a willing heart. My prayer this morning, that in this conference, you will know God has chosen you.
Ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba kwenye kongamano hili utajua Mungu amekuchagua, Bwana amekuteua, sio kwa sababu ni mzuri, sio kwa sababu onekana nadhifu.
God has selected you. Not because you are good, not because you are looking nice. You may have less of your teeth, but if God selected you, do his work, do his purpose, accomplish his purpose.
Unaweza kuwa una meno ya kutosha, lakini kama Mungu amekuteua, fanya kazi yake, fanya kusudi lake, katimize kusudio lake.
Jeremiah said, I'm just but a youth.
Yeremia akasema mimi tu ni kijana.
And you know what women say?
Na unajua wanawake husema nini?
I am just but a woman.
Mimi tu ni mwanamke.
What did you want to be?
Ulitaka uwe nani?
What did you want to be?
Hivi basi ulitaka uwe nani?
Praise the name of the Lord.
Jina Bwana libarikiwe.
God knows you are a woman, but he has selected you.
Mungu anajua ni mwanamke, lakini amekuteua, amekuchagua wakati wewe ni mwanamke.
He has chosen you when you are a woman. We are living in a time.
Tunaishi nyakati wanawake wa PhD lazima tufanye milipuko kwa Mungu, lazima tufanye mambo makuu kwa Mungu, maana ni yeye ambaye ametuchagua, ni yeye aliyetuita na kusudi.
Women of PAG, we want to do exploits for God. We want to do great things for God. Because it is him that has chosen us. It is him that has called us with a purpose. He only looks for your willingness to cooperate with him.
Anatafuta kubaliana kwako ili ufanye. Yuda akiwaonya watu.
Warning people. I don't know. Because it is said he never married, he never had children.
Inasemekana kwamba yeye hakuoa, hakuwa na wana.
So maybe the way he was warning,
Pengine vile alikuwa anatoa tahadhari,
no woman would have moved near. I don't know.
pengine hakuna mwanamke angelisongelea.
That's just my suspicion.
Hiyo tu nini vile ninaona mimi.
But the Bible says for 40 years, he warned people.
Maana Biblia inasema kwa miaka 40 aliwaonya watu.
He said there is judgment coming.
Akasema pana hukumu yaja,
Turn to God.
amgeukieni Mungu.
Now, reflecting on the gravity of the sin of Judah
Basi tukiangalia kwa uzito wa dhambi za Yuda na hukumu ya Mungu,
and God's judgment, Jeremiah says three things.
Yeremia anasema mambo matatu.
Number one, he says, look skillful wailing women.
La kwanza, anasema watafuteni wanawake waliobobea.
Look for skillful wailing women.
Waangalie wanawake waliobobea katika kuomboleza.
You know, when you talk about skill, you are talking about knowledge.
Tunapozungumzia hali ya kubobea, tunazungumzia maarifa.
Somebody who is skilled knows what they are doing.
Aliyebobea anajua kitu anachokifanya,
He or she has understanding of what he is doing.
anaelewa yale anafanya.
That's why this conference is not for children.
Na ndio maana kongamano hili si la watoto.
This conference is for women.
Hii kongamano la kina mama, wa mama wanaoongoza.
Women leaders. I think in PAG Kenya, this is the cream de la cream.
Ninajua katika PAG hii ndio ile ladha nzuri sana ya kanisa.
So we are the right people
Sisi ndio watu wazuri ambao inafaa tulilie kanisa,
to start wailing for the church. Because we know what we are doing.
maana tunajua tunachokifanya na tunajua kile Mungu anahitaji.
And we know what God wants. So the right place for mourning to begin in Judah
Hili basi sehemu nzuri ya kuanza kuomboleza Yuda
was skillful women,
ilikuwa ni wanawake waliobobea, wanawake waliokomaa.
which means mature women. For mourning in PAG to begin,
Kwa ajili ya maombolezi PAG kufanyika.
before me is the right group.
Kabla mbele yangu ni watu, ni kikundi kizuri, watu ambao wanajua kile wanafanya, watu ambao wanaweza sikiza sauti ya Mungu.
A people who know what they are doing. A people who can listen to the voice of God. We are the right group to begin.
Sisi ndio kundi nzuri ya kuomboleza.
He said, skillful women.
Anasema wanawake waliobobea.
The second thing Jeremiah says is that there is need for urgency.
Jambo lingine Yeremia anasema kwamba kuna mwito wa haraka.
He says in verse 18, let those women make haste
Anasema katika mstari wa 18, wacha wanawake wafanye jitihada,
because the judgment is near.
maana hukumu imekaribia.
Even for us, when we see sin creeping into the church,
Hata kwetu tunapoona dhambi inapenya kanisani,
the responsibility of us women
jukumu letu kina wanawake
is to wail for the church.
ni kuomboleza kwa ajili ya kanisa.
I pray that this conference
Ninaomba kwamba kongamano hili
brings in us the urgency
ikatuletee waraka
that we need to do something and do it now.
ambao tunahitaji kufanya kitu na tufanye sasa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We must do something.
Lazima tufanye kitu.
We have no time to waste.
Hatuna wakati wa kupoteza.
If this conference brings out something in us,
Na nabii analeta kitu kwetu
should be the urge of urgency.
ya kwamba ni ile mwito wa haraka.
Women, the time we have
Wanawake, wakati ambao tunao ni wa kuomboleza.
is for wailing. We don't have time for stories.
Hatuna wakati wa hadithi.
When we gather in our meetings,
Tunapokusanyika katika mikutano zetu,
Jeremiah says there is an urgency.
Yeremia anasema pana wito wa haraka,
The urgency is to wail
wito wa haraka wa kuomboleza sasa,
now. So that when we meet together, our stories are about wailing for the church.
ili tunapokutanika pamoja hadithi zetu zitakuwa kuomboleza kwa ajili ya kanisa.
When we meet together for worship, our songs are leading us there.
Tunapokutana katika ibada, nyimbo zetu zinatuongoza pale.
Our services are showing the urgency.
Ibada zetu zinaonesha uharaka.
It is urgent.
Ni jambo la dharura.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The third thing Jeremiah says, our wailing must be genuine and evident.
Jambo la tatu Yeremia anasema ya kwamba maombolezo yetu yao ya kumaanisha na ikuwe ya ishara.
Towards the end of verse number 18,
Mwisho wa mlango wa 18,
he says that our eyes must be filled, my flow with tears.
ya kwamba macho yangu yakajaa mtiririko wa machozi.
I am told one of the role of the professional wailers
Nimeambiwa ya kwamba jukumu moja ya wale waliostadi katika kuomboleza
was to help those in attendance
ni kusaidia walioungana
catch the grief
ili kwamba wakaweze kuwa na huzuni
and to help them to wail.
na kuwasaidia kuomboleza.
What Jeremiah is saying,
Yeremia anasema nini?
our wailing should flow from the heart.
Kuomboleza kwetu lazima itiririke kutoka katika moyo.
Our wailing should flow from the heart
Kuomboleza kwetu lazima itiririke kutoka katika moyo,
so that we are broken in our hearts before God.
ili kwamba tukue tumevunjika katika moyo kwa ajili ya Mungu,
And it has to be evident.
na lazima ikaonekane.
He told them, may tears be seen flowing.
Akawaambia machozi yaonekane yakitiririka.
And I know women are good
Najua wanawake ni wazuri katika kulia,
at crying. But we want to go deeper
lakini nafaa tuende ndani zaidi,
and find what is the reason for the cry.
tuende kilindini tujue ni sababu gani ya kulia.
I read of a story as I approach the end
Nilisoma hadithi napokaribia mwisho
of an old mama in church
ya mama mmoja mzee kanisani, ambao Jumapili moja
who one Sunday, when the preacher was preaching,
wakati mhubiri alikuwa anahubiri,
and they had an interesting visiting preacher.
na alikuwa na mhubiri mzuri wa kutamausha.
When the preacher was preaching,
Wakati mhubiri alikuwa anahubiri,
the lady was so emotional.
huyu mwanamke alikuwa na huzuni sana,
She cried a lot.
alilia sana.
And after the service, the man of God went to the lady
Na baada ya ibada mtu wa Mungu akaenda kwa mama huyu, akamwambia, mama, ulikuwa unalia nini zaidi sana wakati ule?
and said, Mama, why were you crying so much in the church? It looks like this message really gripped you.
Inaonekana ujumbe hili kuweza kuhuzunisha sana.
To his surprise, the woman said, it is only last night
Kwa mshtuko wake, mwanamke huyu alisema, ni usiku tu uliopita
that my goat died.
ya kwamba mbuzi wangu alikufa,
And my goat
na mbuzi huyu wangu
had a goatee just like yours.
alikuwa tu na kidevu kama chako.
So when you preach doing like this, I am remembering my goat.
Ulipokuwa unahubiri ukifanya hivi, nilikuwa nakumbuka mbuzi wangu.
It is not about the message.
Sio ujumbe nilikuwa nalia, nilikuwa nakumbuka mbuzi wangu.
I was remembering my goat. What is the purpose for your wailing?
Kusudio lako la kuomboleza ni lipi?
Why are you wailing?
Mbona wewe unaomboleza?
Jeremiah says, it must come from the heart
Yeremia anasema lazima itoke katika moyo
that understands the weight of sin
ambaye inaelewa uzito wa dhambi
and the judgment of God.
na hukumu ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let me end with this take home.
Nimalizie na hili la kuepeleka nyumbani.
We get this from this book.
Tunaipata katika kitabu hii
Disobedience brings God's judgment.
ya kwamba kutotii kunaleta hukumu ya Mungu.
Right from Adam and Eve,
Tangia mwanzo wa Adamu na Eva,
right to Lot's wife, turning into salt.
hata katika mkewe Luti igeuka kuwa huzuni,
And the Israelites in Jeremiah's time.
na Waisraeli katika nyakati za Yeremia,
Disobedience brings God's judgment.
kutotii kunaleta hukumu ya Mungu.
So disobedience
Hivyo basi kutotii
even breaks families, breaks marriages.
hata hivyo inavunja jamii, inavunja ndoa.
And God told Jeremiah, because of their disobedience,
Na Mungu akamwambia Yeremia, kwa sababu ya kutotii kwao
they will be made slaves.
watafanywa kuwa watumwa.
But there is an option for us.
Lakini kuna hali iliyosalia kwetu,
Trust and obey God.
tumainia Mungu.
As we wail,
Tunapoomboleza
let us know that God will hear
tujue kwamba Mungu atasikia na Mungu atajibu.
and God will answer. It doesn't matter how long it will take.
Haijalishi itachukua kitambo gani,
But the strength, the confidence we have
lakini ile ukuu uwezo ambao tuko nao
is that God will come through.
kwamba Mungu atakuja kati.
So mama, keep at it.
Hivyo basi mama, pokea cha mwingine,
Another take home. God's judgment impacts the community and generations.
ya kwamba hukumu ya Mungu inaathiri jamii na kizazi.
And so whatever that we do,
Chochote tunachokifanya
let us know the impact will go beyond us
tujue kwamba itaweza kuathiri zaidi yetu kwa ajili ya kizazi kingine.
to other generations. The Bible says because of one man's disobedience,
Biblia inasema kwa sababu ya kutotii kwa mtu mmoja, Dhambi iliingia ulimwenguni.
sin came to the world. But I like the Bible.
Lakini napenda Biblia.
It also says because of one man's obedience,
Inasema kwa sababu ya mtu mmoja kutii, wokovu umepatikana.
salvation is available. Salvation is free.
Wokovu umekuwa bure.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And finally, wailing was corporate.
Na mwisho, kuomboleza kulikuwa kwa ujumla.
It was not just an individual action.
Haikuwa tu ni hali ya mtu mmoja.
In fact, that's why the Bible says that it was a call to the whole community.
Na ndio maana Biblia inasema ilikuwa ni mwito wa jamii nzima.
It was a call for the community of Zion
Ilikuwa wito wa jamii yote ili waomboleze.
to mourn. Mourning was not just personal.
Kuomboleza hakukuwa tukio binafsi.
That's why as we gather today,
Ndio maana tunapokusanyika leo,
may the Lord help us to mourn for our church, to mourn for our children, to mourn for our nation.
Mungu atusaidie kuomboleza kwa ajili ya kanisa letu, kuomboleza kwa ajili ya watoto wetu, kuomboleza kwa ajili ya taifa letu.
We are called to mourn together.
Tumeitwa kuomboleza pamoja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And finally, I learned something interesting.
Na mwisho, ninapendezwa na hili mstari wa 20.
Verse number 20. The women were commanded to teach their daughters and their neighbors to wail.
Wanawake waliamriwa wafundishe binti zao na majirani kuomboleza.
We are called to be mentors.
Tunaitwa ili tuwe wakufunzi.
We are called to mentor others,
Tumeitwa tuwafundishe wengine, tufundishe kizazi kinachokuja.
to mentor the generation that is coming after us. We have a responsibility to mentor wailers.
Tuna jukumu kuwafundisha waombelezaji.
Don't just go and wail alone.
Usiende tu kuomboleza peke yako.
Jeremiah saying,
Yeremia anasema
women, go teach your daughters.
kwamba wanawake, endeni mfundishe binti zenu,
Go teach your neighbors.
endeni mkafundishe jirani zenu.
We have a responsibility to pass on
Tuna jukumu la kupitisha
the urgency of wailing because of the gravity of sin.
wito wa haraka wa kuomboleza kwa ajili ya uzito wa dhambi.
If only the people would turn to God
Ikiwa tu watu watamrejea Mungu na watii amri yake na wafanye na wapate.
and obey his commands and do that which was right. Jeremiah told them in verse 24 to 26, God will intervene.
Yeremia akawaambia katika mstari wa 24 26, Mungu ataingilia kati.
God will come through.
Mungu ataingilia.
We have good news this morning that when we turn to God and obey his word, he will intervene.
Nina habari njema asubuhi ya leo. Tunapomrudia Mungu na kutii neno lake, yeye ataingilia kati.
He will avert the judgment
Ataweza kugairi hukumu
and he will bring his peace.
na ataleta amani yake.
But the people did not hear.
Lakini watu hawakusikia.
The people of Judah did not follow.
Watu wa Yuda hawakuweza kupata.
They continued in their sinfulness and they were taken as captives.
Waliendelea katika dhambi zao na wakapelekwa kama watumwa, wakapelekwa kama mateka.
They were taken as slaves. And so shall it be for us.
Hivyo basi wetu sisi tusiposikia sauti ya Mungu,
If we don't hear the voice of God, if we don't hearken to the voice of God, the same will be true for us.
tusiposikia sauti ya Mungu, vivyo hivyo itakuwa kweli kwetu.
There are times when we see tears unending in our various areas of life.
Kuna wakati ambao tunaona machozi katika sehemu kadha maisha yetu.
Sometimes, Mama, you see no joy
Wakati mwingine mama, hauoni furaha katika ndoa yako,
in your marriage. You see no joy in your family.
hauoni furaha katika familia yako,
You see no joy in your ministry.
hauoni furaha katika huduma yako.
But today, I want to pray that the tears that will roll will be tears that will bring peace, will be tears that will bring joy, will be tears that will bring unending love in our ministry, in our families, in our homes.
Lakini leo nataka tuombe kwamba machozi itakayomwaga itakuwa machozi ambayo italeta amani, itakuwa machozi ambayo italeta furaha, itakuwa machozi ambayo italeta kuisha kwa amani katika huduma wetu, katika familia zetu, katika boma zetu.
Tears of a purpose.
Machozi ya kusudi.
What is the purpose?
Kusudio ni nini?
We want to avoid the judgment of God.
Tunataka tukaweze kuepuka hukumu ya Mungu.
We want to embrace the blessings of God.
Nataka tukakumbatie baraka za Mungu.
Shall we be upstanding?
Tusimame.
God told Judah,
Mungu akaambia Yuda,
if you turn from your idolatry,
mkigeukia dhambi zenu,
I will come through for you.
nitaweza kuingia kati kwa ajili yenu.
They did not do that.
Hawakufanya hivyo.
They continued in their sinfulness.
Waliendelea katika hali zao za dhambi.
They continued in their worship of idols.
Waliendelea katika ibada zao za sanamu.
Disaster
Janga ikawapata.
found them. This morning, shall we all be upstanding?
Asubuhi ya leo tusimame sote tafadhali.
This morning, this conference, God is calling us.
Asubuhi ya leo katika kongamano hili Mungu anatuita.
He's saying because of the gravity of sin, there is a judgment coming.
Anasema kwa sababu ya uzito wa dhambi kuna hukumu inafika, lakini kuna tumaini kwa wale watakaomrejea.
But there is hope for those who will turn to him. Will you be among them this morning?
Je, utakuwa miongoni mwao asubuhi ya leo?
Will you be among those who will say, I will listen to God.
Utakuwa miongoni mwa wale watasema nitasikiza Mungu, nitamsikiza sauti yake, nitaweza kuepuka hukumu yake, nitamtumainia yeye, nitamtii,
I will listen to his voice. I will avoid his judgment. I will trust him. I will obey him. I will give no excuse for sin, but I will give myself to God.
sitapeana jambo lolote kwa dhambi, bali nitajipeana kwa.
I pray that this morning, those within and without in the tent
Naomba asubuhi ya leo wale ambao wako ndani na hata nje,
will say to themselves, this is my day.
ambao watajiambia wenyewe, hii ni siku yangu.
I don't want to go the way of the Israelites.
Hatuhitaji kwenda njia ya Waisraeli.
You can avoid the disaster for your family.
Wewe unaweza epuka janga ya familia, unaweza epuka janga la watoto wako
You can avoid the disaster for your children if you only turn to God and turn to his mercy.
ikiwa tu utamrejea Bwana na ukarejee kwa neema zake.
He is a God of mercy.
Yeye ni Mungu wa rehema.
He is a God of mercy.
Yeye ni Mungu wa rehema.
The Bible says the mercies of God are new every morning.
Biblia yasema rehema ya Mungu ni mpya kila siku.
Even this morning, his mercies are new.
Hata asubuhi ya leo neema yake ni mpya.
Come as you are.
Njoo jinsi ulivyo.
Come as you are.
Njoo.